Wafate wahusika, isipokuwa mimi. Unaweza kunifata yoyote yule kwenye 4A9, niulize wakati wowote, saa yoyote, isipokuwa Ijumaa tu. Una nafasi ya Jumamosi, una nafasi ya Jumapili, una nafasi ya Jumatatu, una nafasi ya Alhamis. Unaweza ukatumia fursa hiyo ya siku 6 kutengeneza hoja na maswali madhubuti, ukaja kuniuliza na kunieleza, nami nitajitahidi kufanya kila linalowezekana kuweza kupata suluhisho ya kile kinachojitokeza. Mimi kama T.R.Msigwa, kila kukicha najifunza. Kuna mtu anapata leo negative, kuna mtu apati kesho negative. Hawa wote wakirudi kwangu tunashauriana na tunatumia njia mbadala ya kufikia sehemu ambayo tunatarajia kufikia. Kwa hiyo kwa leo yangu ni hayo. Si ningependa kusema sana katika siku ya leo. Nilipenda kujibu nukta hizi mbili. Sifurahii wakubwa kutunyima misaada barani Afrika. Sifurahii na sipendi kuendelea kusaidiwa. Ila ninachokiona kwa kiongozi aliyokuwepo sasa, kama ameshafuta hata zile bendera za wale wakina fulani, hata kuwataja naona tabu kupitia kinywa changu, nadhani hana mchezo kwa kile anachokiamini au anachokisimamia. Wasiwasi wangu ni mmoja tu, anavyojikagua yeye na anavyojiona yeye. Sina imani kama Urusi naye anamuona hivyo, au zile amri atazotupa sisi, sidhani kama atampa Mrusi, sidhani. Na sidhani kama atampa atazipokea kwa anavyotaka yeye, sidhani. Lakini watu wanasema kila kitu kipewe muda. Huu ni wakati wa 4A9 kuzagaa duniani, kwa sababu hasa barani Afrika, kwa sababu wakubwa wameshasema tunanyima misaada Afrika au tumefunga misaada Afrika. Kama ni kweli, tumshukuru kwa kile alichotusaidia na tuendelee kujikomba kwake, kwa sababu wasomi wa Afrika walichojaliwa na Mungu ni kuvaa suti na kuongea kizungu na kwenda kuomba. Sasa kama watakuwa wamenyimwa, mimi naamini watakuja na njia mbadala, kwa sababu ni wasomi, watatumia lugha hiyo na taaluma yao kutafuta njia mbadala. Kwa hiyo ukinitaka mimi niseme, unanitafuta tu mambo ambayo kwa kweli sistahiki kutafutwa nayo. Mimi niulize kuhusu 4A9. Ni dawa ambayo imepimwa katika nchi yangu, imesajiliwa katika nchi yangu. Ni dawa ambayo inaweza ikatumika wakati wowote kwa sababu iko ndani ya muda na inaendelea kuwepo katika muda husika. Tuko makini sana, ikifika tu tarehe tunachukua hatua madhubuti ili isitoke nje ya muda, iendelee kuwa ndani ya muda ambao sisi tunaendelea nao. Tuzungumze na T.R.Msigwa ndio lugha ambayo tunasafiri nayo. Ili tuzungumze na T.R.Msigwa ni kutumia 0752 819047 au 0713646691. Niendelee kusisitiza.